Hili ni dawati la Huba, jukwaa la mahusiano.
Karibu sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good. Na kwa mara nyingine tena tuko kwenye dawati la Huba, dawati pekee ambalo linaweza kukuletea masuala fiche kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na masuala ya ndoa, mapenzi na mengineyo. Na tuko na dada hapa ambaye tumeweza kuwa naye hapo mwanzoni na leo amerudi tena kwenye studio zetu ambaye ni Lina Kakuvi. Nikiwakumbusha tu katika kipindi kilichopita ni yule mwanadada aliyeweza kutuambia kuwa aliweza kufanya mapenzi vichakani. Wacha leo tusikize anasemaje, labda kwa faida ya wale ambao hawakuweza kukusikia kwa mara ya kwanza, wajue jina lako ni nani na unajishughulisha na nini.
Sawa, asante. Asante. Kwa majina naitwa Lina Kakuvi, unaweza kuniita mama wa majira pia. Mimi ni mama, mimi ni mshauri pia by profession. Mimi pia ni cook ama mpishi by passion, na pia ni kiongozi katika mambo mbalimbali, sana sana kiongozi kanisani kwangu na pia mahali na keti pia mimi ni kiongozi katika kile kiwango changu ambacho nipo.
Okay, asante sana Lina. Labda kwa haraka haraka, mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi na ni jinsia gani?
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 18 na ni msichana.
Na ni msichana. Okay. Labda nikikuuliza mtoto wako, tukijua kuwa sheria za nchi yetu ya Kenya nasema mtoto akifika miaka 18 basi huyo ameweza kutoka kwenye ule utoto na anahesabika kama mtu mzima, na ndiposa anafaa kuwa na kitambulisho na stakabadhi nyingine za kumfanya yeye aonekane mtu mzima.
Kweli.
Je, mtoto wako wewe kama mama unaye ukaribu gani?
Okay, sawa, asante sana. Mtoto wangu nina ukaribu sana, kumaanisha kwamba msichana wangu ni rafiki yangu.
Ndio.
Rafiki yangu si kwamba ati ni rafiki yangu yule ambaye naweza nikamwaga moyo wangu kwake kumwambia mambo yangu ya ndani, lakini nimemfanya rafiki kwa sababu yeye kama msichana ananiangalia mimi kama role model wake. Kwa hiyo katika njia moja ama nyingine lazima niwe karibu naye, ndio maana nikasema ni rafiki yangu. Kwa hivyo ni rafiki yangu kwa kiwango fulani, so that anapokuwa na issues iwe rahisi kwangu kuja kwangu kuni address kama mamake.
Ndio.
Lakini kama sitamfanya urafiki ama sitamfanya rafiki kwake itakuwa ngumu, kwa sababu kutakuwa na ule uoga, na ndio maana nimesema yeye ni rafiki yangu wa karibu.
Asante. Na je, ishawahi kutokea siku moja mwanao akakwambia mama, nimepata boyfriend au niko kwenye mahusiano?
Oh, hilo hajawahi kuniambia.
Na wewe labda katika uchunguzi wako hapa na pale, labda unahisi ashawahi kuingia kwenye mahusiano, unahisi kuna kijamaa kanamsumbua kidogo?
Okay, siwezi sema yuko ama hayuko, lakini kulingana na age yake si kitu cha ajabu, kwa sababu yeye ni msichana na ni msichana mrembo, anatoka, yani ni mtu ambaye si mtu ambaye ni yuko indoors tu kila wakati, ni mtu ambaye yuko na social life yake.
Ndio.
Kwa hivyo anakutana na vijana tofauti tofauti, anakutana na wavulana tofauti tofauti. Kwa hivyo yeye ni msichana na pia yuko na hisia.
Ndio.
Kwa hivyo kuna ile pengine kuna mtu ambaye pengine ana ule ukaribu naye, na sijasema ati ni huyu, lakini ukweli ni kwamba kuna venye huwa yeye maana huwa yuko na simu pia. Kwa hivyo kuna watu ambao wanazungumza nao na siwezi kumdadisi kwamba huyo ni nani ambao anazungumza naye, kwa sababu pia ile heshima lazima niiweke.
Ndio, ndio.
Yeah.
Na je, labda kwa pointi mbili tu au tatu, ni vigezo gani ambavyo labda utasema huyu mvulana nimekubali mimi awe na mahusiano na mwanangu, huyu kijana anafaa awe na vigezo gani? Wewe kama mama unadhani mvulana mwenye vigezo gani viwili au vitatu ambavyo anaweza kuwa kwenye mahusiano na mwanawe?
Mwanzo tutaka tuanzie mbali kidogo. Unapozungumzia kuhusu huyu msichana wangu wa miaka 18.
Huyo huyo. Hata sasa tufanye labda hata amefika miaka 20, 22, nataka vile vigezo wewe kama mama kuwa huyu anafaa kuwa na mwanangu.
Huyo Oh.
Kwa hiyo hata tukimpeleka miaka 25, labda ana kazi yake, ashamaliza vitu vyake.
Okay, nimekuelewa. Sasa katika hilo swala zima la mimi kama mama ile kuidhinisha ya kwamba huyu kijana ndio anafaa ama hafai, Juzi nilikwambia mapenzi ni ya watu wawili.
Ndio.
Na kuna vile ambavyo pengine mimi naona kwa huyu kijana havifai, lakini kwa mtoto wangu kwake vinamfaa. Kwa hiyo sitakuwa na ile moja kwa moja kumwambia kwa huyu anafaa ama huyu hafai, lakini kuna vitu ambavyo mzazi anaweza akaangalia akaona kwamba huyu kweli ni kijana ambaye anaweza akaishi na mtoto wangu. Kitu cha kwanza ni heshima. Kijana ambaye yuko na heshima ni kijana ambaye anaweza akambeba mtoto wako vizuri na ile heshima ambayo yuko nayo. Heshima nikimaanisha kwamba yuko na ile maadili ambayo amelelewa nayo, pengine maadili ya kidini, maadili yale ya kuketi na watu na mambo kama hayo. Kitu chengine pia mbali na ile heshima na ile maadili ambayo yuko nayo ambayo amelelewa nayo, kuna mtu tu yani ukimwangalia hivi, yani tu ukimwangalia tu muonekano wake utajua kuwa huyu mtu ana unyenyekevu ama ana ule ujeuri. Pengine anaweza akaja kwako ile tu nimekuwa introduced kwake for the first time. Unaweza tu ukaangalia vile vitendo vyake ama vile vijimambo mambo vyake ambavyo anavifanya, pengine tu ni maji ya mkono yameletwa pale, lakini venye ataosha, wajua kuosha mkono pia nako kunaonyesha kuwa na adabu na kutokuwa na adabu. Mbali na hivyo, kula pia, kumenya tu lile tonge na kuchocha na kula pia, kutafuna inaonyesha huyu mtu pia ameelelewa katika maadili ya aina gani.
Ndio.
Kwa hiyo katika hilo swala Babji, siwezi kujibu moja kwa moja kwamba huyu ndio anaweza akawa mchumba wa mtoto wangu ama asiwe, kwa sababu yeye peke yake ndio kuna kile kitu ambacho kimemvutia kwake yeye kama msichana.
Ndio.
Kwa hivyo mimi tu pale nikupeana ile guidance ya kwamba mwanangu ni kweli, lakini hakikisha mnapendana, maana ndilo ndo jambo la kwanza. Ule upendo uwepo, kama mtu anakupenda hiyo sina shaka nayo, na pia heshima, kwa sababu mtu akikupenda lazima moja kwa moja atakupatia ile heshima. Na kama pia amelelewa katika maadili ambayo ni ya kimungu na ile maadili ambayo ni ya social life, ya kwamba unaweza ukaheshimu mtu, ukampenda mtu, ukamhifadhi mtu, hivyo ni vitu vya msingi sana katika uhusiano wa msichana na mvulana.
Asante sana. Kama tulivyosikia kuwa hata kuosha mkono inaonyesha wewe una heshima kiwango gani. Hata unapokula pia inaonyesha wewe una heshima kiwango gani. Usio unakula kula tu kama mbwa mwitu au paka shume, kwa unachoona unatafuna tu wewe. Hapana, kula pia ni heshima, kuosha mkono pia ni heshima. Japo mimi najua kuwa maji ya mkono akiwekwa watu waoshe, lakini wacha tuangalie kama tutakapoenda break tutaweza kufundishwa na Alina kuosha mkono. Lakini kwa sasa hivi tukirudi kwenye mjadala wetu.
Sawa.
Umezungumzia kuwa kijana wako wewe huwezi kumchagulia, na wakati sasa hivi ukifika akisema huyu ndiye, basi pia utaweza kuyapokea. Hivi majuzi ambapo ndugu zetu kutoka madhehebu ya Kiislamu tumeweza kuona wakisherekea sikukuu, na vile vile pia ndugu zetu ambao ni Christian baadhi tumeona katika sherehe hizo pia wakiweza kusherekea hiyo sikukuu. Lakini kitu ambacho kimeweza kuibuka ni kuwa watoto wa shule ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wengi sana wameweza kuonekana kwenye fuko za bahari na wavulana, wameonekana kwenye sehemu za starehe na wavulana, na vile vile pia ipo klipu ambayo imetembea sana kule maeneo ya Tanzania ambapo kuna mama mmoja wa mkoa aliweza kuwashika watoto wa kike wanne wakiwa na wavulana wao pia wakiwa ni watoto wa shule chini ya umri wa miaka 18.
Miaka 18.
Wewe kama Lina, kama Mama Majira, je, unaona ni kitu gani ambacho kinapelekea hawa watoto kuingia kwenye masuala haya ya mapenzi mapema sana ilhali bado wakati wao bado?
Asante Babji. Kile ambacho kinasababisha wasichana wadogo kuingia katika mapenzi sana sana ni ule msukumo wa marafiki. Msukumo wa marafiki kwa Kiingereza tunaita peer pressure. Peer pressure hiyo ni moja ambayo inaingiza watu katika mapenzi ya utotoni, kwa sababu si wale bado ni wadogo, hatuwezi sema ati mapenzi ni mapenzi ya utotoni.
Ndio.
Kitu chengine pia ni malezi. Malezi nikimaanisha kwamba mama hayuko kwa ile picha nzima, ama mzazi hayuko kwa yule mtoto kumwangalia na kumfuatilia mienendo yake hapa na pale. Kitu chengine pia umaskini. Umaskini pia unachangia sana kwa mtoto kujiingiza katika mapenzi ya mapema ambayo si ya rika lake. Tukianzia huko ambako nimesema malezi ama peer pressure. Peer pressure inakuja hivi.
Mimi ni msichana na miaka 18 ama na miaka 16 ama 17. Niko na mwenzangu pia naye ana miaka hiyo hiyo na mwenzangu vile vile. Mimi sina pesa. Alafu mwenzangu pale yuko break time shuleni anakula vizuri, tuseme hizi boarding school.
Mapochopocho.
Mapochopocho vizuri yani. Ana nguo nzuri. Yaani vitu vyake ni vile visafi visafi.
Ndio.
Alafu wewe hapa, wewe wanunuliwa, ukinunuliwa pengine suruali ya ndani ni zile za mtumbani. Umenunuliwa suruali zako mbili za 50-50, mwenzako yuko na dozen. Kwa hivyo kuna ile kuzungumza, wasichana huzungumza. Ah, mbona mwenzangu ni hivi? Mbona akwambia ah, mimi na mtu mwenye ambaye ananinunulia vitu hivi. Pengine ndani yuko na biskuti, ndani yuko na juice. Na wewe kwa sababu ya umaskini wako utaomba, si ndio? Na unapoombwa mtu atakwambia mimi siwezi kukupatia hivi vitu bure. Kama wataka hivi uvipate, nitakuintroduce kwa mtu. Na the more anakuintroduce kwa mtu sasa, na yule mtu naye atakuwa yuko pale kuhakikisha kwamba anakuweka vizuri ili uweze kumpenda na kufanya kile kitu ambacho anakitaka yule mtu. Kwa hivyo atakuspoil, wazungu wanasema kuspoil. Atakuspoil na pesa, atakuspoil na vitu, na vitu vyote vizuri ambavyo msichana anavipenda.
Okay.
Na kwa sababu mama hayuko ile kufuatilia kujua mtoto wake anafanya nini, yuko na nani, rafiki yake ni nani, yule mtoto anakuta ah, hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hivyo moja kwa moja anajiingiza katika swala zima la kufanya ngono mapema ambao si wakati wake. Kwa hivyo hata si kwamba ati mtoto saa ingine anataka, ni ile hali ambayo imemsukuma kufanya kile kitu, kwa sababu marafiki zangu wanafanya na mimi nami pia nitafanya, kwa sababu marafiki zangu, mamangu hanishughulikii, mamangu haniangalii, hanifuatilii, hakuna follow up, basi mimi nafanya kile kitu ambacho najisikia hiki ni cha sawa.
Okay.
Alafu jambo lingine ni hiyo uchochole. Familia ni maskini, hakuna kitu. Unajua kuna wasichana ambao wanatumwa waende wakajiuze ndio waje wakule nyumbani, na mzazi yuko very comfortable, hana shida. Kwa sababu gani? Wakuta nimezaa mtoto wa kike na nikizaa mtoto wa kike ni faida kwangu, lakini haangalii yale madhara ambayo yatakuja baadaye baada hichi kitendo kimefanyika. Kwa hivyo unapata wasichana wengine hao wamezaliwa ndio katika jamii, lakini familia yenyewe ni maskini. Kwa hivyo hao ni kama kitega uchumi pale. Kwa hivyo mtoto utamkuta ameshikana na wazungu, ameshikana na watu wazima ambao si marika yake, ili mradi tu aweze kuleta kitu mezani, ambapo sasa kwa mzazi hiyo anaona ni kitu kizuri sana kinafanyika, lakini mwisho wa kwisha huyu msichana ndo anateseka. Maana sasa atataka kuja kutaka ndoa ile sasa awe amesettle na ndoa itakuwa hakuna, maana tayari ushajiuza, ushajidisplay kule nje, kila mmoja ashakujua mambo yako.
Asante sana, naona dadangu Lina ameweza kudadavua na kufafanua zaidi ni kwa nini watoto walio chini ya umri wa miaka 18 wanajiingiza kwenye masuala ya ngono za mapema. Kwa sababu tukisema tu ni mapenzi labda tumeficha sana, lakini tuseme tu ngono za mapema, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo hata wazazi wao ambao wapo kwenye ndoa pengine hawajavifanya. Hata saizi ukiuliza staili nyingi wao ndo wanazijua, siwaambii ni staili za nini, lakini staili nyingi wao ndo wanazifahamu kushinda sisi wenye miaka 72 ndani ya ndoa. Hivyo basi, labda dadangu Lina nikikuuliza tena, na swali langu ni kuwa kati ya huyu mtoto wa chini ya umri wa miaka 18 na huyu mtu mzima wa miaka zaidi ya umri wa miaka 18 kwenda juu, wakiwa kwenye mahusiano, mwenye kosa haswa, kwa sababu mara nyingi sheria yetu au serikali yetu inahukumu kuwa mwenye kosa ni huyu mwanamume peke yake ambaye yuko juu ya umri, haangaliwi huyu.
Ya umri ndio.
Na wewe umezungumzia kuwa ni peer pressure. Kwa hiyo huyu mtoto amedanganyana na wenzie, ukiwa na mtu mzima au ukiwa na mtu mwenye pesa ndio utaishi vizuri. Yeye amekwenda kujipeleka peleka kwa mwanamume, alafu wameshikwa, mwanamume ndio anayekuwa hatiani. Je, wewe unadhani kosa haswa ni la nani
Katika hawa watu wawili, Katika watu wawili kosa wote wako na makosa, lakini kama vile ulivyosema kwamba sheria inachukua huyu mzee ambaye amepita umri, kwa sababu yule baba yuko na makosa, kwa sababu yeye yuko over age, maybe ana 20 ama ana 30 ama hata ana 50.
katika watu wawili?
Sana sana ni hiyo miaka 40, miaka 50, na pengine uko na msichana ambaye yuko na miaka 17. Kwa sababu tu umemuona umbile lake, huyu ni msichana mzuri, ana shepu, kwa hivyo wewe waona kuwa huyu ametosha.
Mambo ni saa 6.
Lakini ukweli ni kwamba kisheria bado ni mtoto. Sheria bado inamlinda yeye kama mtoto. Ndio maana serikali itamchukulia hatua huyu baba ambaye amejiingiza, amejihusisha katika tendo la ndoa na huyu ambaye serikali inamwangalia kama mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja hapa Kile kimacho yetu wa kawaida wote wako na makosa, kwa sababu huyu alijua huyu ni mtu mzima ambaye si rika lake, lakini akajiinvolve kimapenzi. Na huyu naye baba naye pia ana makosa, kwa sababu alijua huyu hata ni rika pengine la mtoto wake wa mwisho, lakini kwa sababu amemuona ni mrembo na mambo kama hayo akajiinvolve. Lakini tukija katika sheria sasa, huyu baba ndo ana makosa, kwa sababu alijua huyu mtoto si rika lake na akajihusisha na mapenzi na yeye.
Asante sana, huyo ni Lina. Ameweza kutuambia hapo mwanzoni kuwa yeye ni mshauri pia wa maswala ya mapenzi. Kwa hiyo ukiwa una changamoto za kimapenzi, hakikisha kuwa unahakikisha unampata Lina ili kuweka sawa vitu. Na sasa hivi tutakwenda kwenye break. Kuweze kukumbuka kuwa hii ni Talanta Mwanza Media na hili ni dawati la Huba, dawati pekee ambapo utaweza kupata mahanjumati na matamu kuhusiana na masuala ya mapenzi. Tukirudi kutoka break, tutaweza kuzungumzia masuala mazima hawa watoto, hizi staili zote za panya sijui kafia mbingu, panya sijui kafanya nini, sijui popo kafanya nini, walizijulia wapi? Ungana nasi kwenye kipindi cha pili ili uyajue mengi. Asante.
Asante sana.
Hili ni dawati la Huba, jukwaa la mahusiano.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Hili ni dawati la Huba, jukwaa la mahusiano.
Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ndugu mpenzi msikilizaji, katika kipindi cha dawati la Huba ndani ya Talanta Mwanza Media. Tumeweza kupata break na tumerudi tena kwenye awamu ya pili, awamu ambayo tunaweza kuyadadavua yale yasiyodadavulika, tunaweza kuyang'amua yale yasiyong'amulika. Na tuko naye Lina hapa, mshauri na sawa masuala na mapenzi. Tumeweza kuzungumza sana Lina hapo awali na tukaweza kusitia kwenye swala zima la hizi style. Lakini kabla tufike kwenye style, hawa watoto wetu hizi style zote wanazijulia wapi? Kwa sababu utasikia kuwa kuna popo kanyia mbingu, kuna chura, kuna sijui farasi, mpaka kuna nyingine ambayo imetoka juzi tumeweza kusikia kuwa wanaita pepelea feni. Yani anakwambia wakija ndani ya room kuwe na lile feni la kuzunguka juu alishike, alafu afanyie vimbwanga akiwa le feni la zunguka.
Hiyo ni mpya Babji.
Ni mpya. Sasa sijui hizi staili zote watoto wetu wanazijulia wapi na wako chini ya umri wa miaka 18.
Swali nyeti hilo. Lakini nadhani siku hizi ni ulimwengu wa mtandao ama utandawazi, ukimaanisha kwamba simu hizi zina mambo mengi.
Ndiyo.
Simu zina mafunzo mazuri, simu pia zina mafunzo mabaya.
Ndiyo.
Na ni kugoogle tu, unapo google vitu hivyo unavipata hapa kwa simu.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa nyinyi ambao sio wa 2000 ya 2005 hizi simu hamuzioni na mkavigoogle hivyo vitu na nyinyi?
Tunaziona. Simu tunaziona na tuko nazo pia.
Hizo style pia mko nazo?
Sijui.
Wewe binafsi. Wewe wajua, sikiza, Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya watoto wa kiume hususan walioko kwenye ndoa, nakwambia kitu ambacho kinatufanya tutoke kwenye ndoa, muda mwingine hizi staili za ajabu ajabu hatuzipati kwenye wake zetu.
Babji, Babji, shakuona. Shakuona.
Kwenye wake zetu staili pekee ambazo tunazipata ni za hizi za wanahitaji ino kifo cha mende, shona. Lakini tukienda kule kwengine shughuli ndio kama hiyo popo kanyia mbingu, shughuli ndio kama hiyo sijui ina mavunguni sijui ifanye nini, ushaona. Sasa swali langu ni je, wewe kama Lina,
Mwanzo turudi hapo nyuma kidogo. Umesema kuwa wanaume wengi wanalalamika kwamba kwenye ndoa zao hawapati style zile ambazo umezizungumzia.
Na kama we mwanaume hupati hiyo style na we unaijua, kwa nini usimfundishe mke wako?
Sasa hapo ukimbindua yukwambia labda unajua sisi wacha nizungumzie baadhi ya wanaume.
Wakwambia nini? Wakwambia nini?
Jamani wanaume nawazungumzia hii. Sisi wanaume muda mwingine una feel ukimwambia yule mke wako kuwa hebu geuka nataka mfanye hivi, ushaona? Labda mke atachukulia mbona mfanye hivi, ushaona? Yaani kuna sijui mazoea wala nkaoga fulani. Lakini kule nje kile kitoto kinanyumbulika chenyewe kabla hakijaambiwa. Unajua muda mwingine kupewa bila kuomba ina utamu wake, lakini ile kuanza kuombaomba huwa inatoa ule utamu.
Mwanzo wewe umesema kwamba hivyo ndio wewe unahisi kwamba unapomwambia mwanamke wako ama mke wako tufanye hivi, unaona kama atakwambia sitaki. Maana hiyo ni assumption. Si kweli. Hebu jaribu kesho ama leo, Babji, nenda ukajaribu. Mwambie yule mrembo wako, shika feni, uone kama atashika feni ama hatashika.
Shika feni mama.
Kwa sababu saa nyingine tu ni vitu viko kwenye akili yenu, waona mke wangu naona hiki pengine hakijui.
Ndiyo.
Lakini pengine pia naye anatamani tu siku moja kama vile umwambie tufanye kitu tofauti.
Ndiyo, twende vichakani tukapige show, kitu kama hicho.
Ushakuta sasa. Lakini sasa kama kwa mfano wewe tu unamchukulia tu kawaida. Kuna mtu alisema yani kama wewe ni mume ama wewe ni mke, yani umalaya ufanye kwa mke wako ama kwa mume wako. Yani ule takataka zote zile zifanyie mke wako ama mume wako. Ndio pia ni apate ile starehe ambayo pengine angeihitaji, kwa sababu akienda kule nje atafanyiwa ule uchafu uchafu wote, yani vile vitu vibaya vibaya vyote ambavyo sisi katika ndoa zetu tunaona kama ni uchafu sana, lakini kuna mtu kule nje kazi yake ni hiyo, na pengine huwezi jua, pengine mwanaume wako akitoka kule hicho ndicho kitu ambacho anakitaka.
Ndiyo.
Sasa kwa nini basi kama ni mimi na wewe hapa ndani, kama mimi ni mtu na mke wake kwa mfano, kwa nini tusifanye ule uchafu wote ambao unahitajika kufanya ili sasa na uone hiyo starehe na mimi pia nami nipate hiyo starehe, ndio kule nje usitamani na mimi pia nami nisitamani.
Asante. Hapo hapo Lina, wewe kwa utashi wako wa masuala ya kwenye mahusiano, unadhani hizi style zinaongeza ladha ya mapenzi kwenye ndoa, kwenye watu ambao wako pamoja? Tukizungumzia ndoa peke yake, kuna wengine wanaishi pamoja takriban miaka 10, 15 sasa hivi na labda hawajaoana. Sasa tuwazungumzie hao pia. Je, unadhani hizi style tofauti tofauti zinaongeza kudumu kwa ndoa au kudumu kwa mahusiano kweli?
Zinaongeza. Zinaongeza tena zinaongeza tu sana, kwa sababu yani mbinu moja kufanya kitu inachokesha. Ushanielewa? Kwa hivyo unapokuwa na mbinu mbadala, mbinu tofauti tofauti,
Lazima uwe na vijistaili vyako kadhaa.
virutubishi.
Sasa Lina, hapo hapo.
Sasa uwe na mbinu tofauti tofauti za kumpendezesha mwenzako, za kumfurahisha.
Ndio.
Pia nani at least awe na yajua ni leo nitapata kitu kizuri, kitu tofauti na kile ambacho nilikifanya jana.
Sawa, sasa Lina, wewe kwa sababu ni mkongwe huko kwenye hivyo vitoto vya 2000 na umesema mitandao ndio ina hizi style. Wacha leo wale kina mama, kwa sababu tulisema hino ni ya wale wa miaka 18 na kuendelea. Hebu watajie tu style tatu ambazo wewe kama Lina unazifahamu.
Babji.
Wape wenzio, wape wenzio. Staili tatu tu, alafu pia hizo tatu utakazozitaja pale chini kwenye comment section watuangushie zile staili mpya mpya pia ambazo nao wanazijua ili tupate kusoma sote kwa pamoja.
Hizo sasa mimi style Babji sitazitaja.
Sisi tuombe uzitaje kwa sababu tunajua ziko nyingi.
Sitazitaja na wala sitazisema.
Wewe zile tatu unazozijua wewe kama Lina.
Hizo nazijua mimi mwenyewe, hizo ni zangu, wala siwezi zisema hapa mbele. Nataka watu watuangushie zao pale chini, watuambie wanafanyaje, wanafanyaje.
Basi tutajie mbili, alafu zingine wataangusha.
Hizo ni zangu Babji, hizo ni zangu, siwezi zitaja hadharani.
Tutajie mbili.
Pengine tuonane nyuma ya tent nikwambie, lakini kwa hapa
Haya, Lina amekataa kututajia aina tatu tu ya staili ambazo anazijua, lakini na uhakika mimi vile ambavyo hajazitaja yake huenda ni ile ile moja tu ya cockroach dead. Kwa sababu ingekuwa anazijua basi angezitaja.
Kwa wale wapenzi wafuatiliaji, wekeni zile aina za style pale. Mimi yangu ni popo kanyambingu na shika feni twende. Hizo ndio style ambazo nimeweza kuziona kidogo zikivuma. Tukiachana na hizi nyingine, tumeweza kuambiwa kuwa style pia zinaongeza mahusiano kudumu, zinaongeza pia ladha ya tendo. Labda Lina, nikirudi kwako tena. Pia tumeweza kusikia tuhuma, watu wakisema kuwa wanawake wembamba na wanawake wanene wana ladha tofauti. Lakini wana ladha tofauti. Lakini wengine wakaja wakakwambia utazunguka sijui bucha zote, lakini nyama ni ile ile. Kama ni ya ng'ombe, ladha yake ni hiyo hiyo ya ng'ombe. Tunakuja kwako Lina. Je, ino mili yetu tofauti tofauti ina utofauti kwenye swala la mapenzi?
Babji, hilo ni swala nyeti, ni swala gumu, lakini pia si gumu hivyo na pia si rahisi hivyo. Umesema kwamba mili yetu je, ina tofauti kule katika kufanya tendo la ndoa.
Ndio.
Either mume ama mke. Kiukweli mimi sijapata experience hiyo ya kuwa na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo siwezi kukwambia moja kwa moja kwamba kuna tofauti ama hakuna tofauti. Lakini huko nje zile zaitwa nini? Yaani kunayo yale mazungumzo kule nje yanazungumza, unaweza ukasikia kwamba wanawake wako tofauti, wanaume wako tofauti. Na pengine ukitaka kuuliza wanawake tofauti yao ni nini, pengine mtu anaweza kuambia kuna wanawake wengine yani neno gumu kiasi kulizungumza, lakini
Liseme mama. Tuko kwenye dawati la huba. Kwa hiyo kama linaingiliana na dawati la huba, naomba uliweke mezani.
wengine wako na ubaridi, wengine wako very hot. Sasa hiyo ni misemo ambayo huwa iko kule nje, watu wanazungumza, na huende kaa iko na ukweli na pia iko na uongo.
Na labda
Na mwanaume pia naye the same. Sasa mimi hapa kwa kuwa hiyo experience ya kuwa mwanamke yuko moto na yuko baridi, siwezi eleza sana, maana mimi si mwanaume ambaye pengine naweza nikafanya hilo tendo nikasikia huyu mwanaume, huyu mwanamke yuko katika situation gani kwa wakati huo ya.
Ndio.
Lakini hayo ni mazungumzo huwa yanaendelea kule nje, siwezi nikakataa.
Haya, tumesikia kuwa kuna wabaridi na moto. Na pia nadhani wavuguvugu watakuwepo. Swali ni je, wewe kama ni mwanamke ni wa baridi, ni wa moto au wavuguvugu? Na wewe kama ni mwanamume, je, ladha yako ni wa baridi, ni wa moto au wa vuguvugu? Unatuachia kwenye comment section alafu tuone. Na vile vile tumesikia kuwa watu wanasema, kwa hiyo tutaweza kuhakikisha kuwa tunazipata hizo sauti zisizosikika, watu wanaosema, tuzilete hapa ili tuweze kujua haswa wanasemaje wakiwa huko nje. Nikirudi kwako tena Lina, labda nikiweza kumalizia kwenye maswali yangu ambayo niko nayo juu ya meza siku hii ya leo. Mara nyingi sana tumeweza kusikia kuwa anayesababisha ndoa idumu asilimia kubwa sana ni mwanamke, sio mwanamume. Kwanza kabla sijauliza swali langu, unakiri hivyo au la? Ni kweli au ni uongo?
Anasababisha ndoa idumu
Idumu na ndoa kuvunjika, yani ndoa kudumu na kinyume chake mara nyingi huwa ni mwanamke.
ni mwanamke.
Mpaka wakaleta msemo wakasema, mwanamke mjinga huvunja ndoa yake mwenyewe na mwanamke jasiri hujenga ndoa yake kwa mikono yake.
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli. Je, labda kwa haraka haraka tu, ni sababu gani mbili ambazo zinaweza kusababisha mwanamke akaivunja ndoa yake, na ni sababu gani mbili ambazo zinaweza kusababisha mwanamke akaweza kuhakikisha kuwa ndoa yake inadumu?
Asante sana Babji. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikasababisha ndoa kuvunjika kwa mwanamke ambaye yuko na mdomo, yuko na ulimi mwingi sana, hiyo ni moja wapo.
Yeye alipozaliwa tu kitu cha kwanza.
Kwa sababu wanaume wengi hawapendi kelele. Hawapendi kelele, yani as in, Yataka mtu ambaye atazungumza kwa upole na yani awe na ile time ya kumsikiza.
Ndiyo.
Lakini si ile ukiambiwa kitu wewe walipuka, hutaki kuelewa vitu kama hivyo. So pale kama ni mwanaume ambaye yuko na anaelewa na hapendi hizo kelele ambazo nimezungumza, mtakosana obvious, kwa sababu wewe uko juu naye yuko juu. Nani ambaye sasa atasikiza mwenzake? Kwa hivyo moja kwa moja pale hakuna ndoa. Kitu chingine ambacho kinasababisha mwanamke pia kuvunja ndoa yake ni mambo mengi, vitu vingi tu ambavyo vinaweza vikasababisha. Pengine unajua hata usafi huwa inaweza ikasababisha ukawachwa, mapishi ukawachwa, kama hivyo maneno mengi, mdomo mwingi unaachwa, na vitu tu vingi ambavyo vimezingira ile ndoa.
Mapishi.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe, mimi kama Lina nijue kwamba huyu mume wangu ambaye naishi naye ni mtu wa aina gani. Inaitwa nini? Personality trait yake ni gani? Kwa sababu kuna wale wanaume wa kunyamaza, kuna wale wanaume wa kuwa ni wa kuongea sana, kuna wale wanaume ambao ukiwa naye unampata anatia story, lakini watu wengine wakija ananyamaza. Kwa hivyo lazima wewe mwanamke ujue huyu mume wangu ni mume wa aina gani, ama ni mtu ambaye naweza kudili naye kivipi.
Ndiyo.
Ukijua kama mume wangu ni yule ambaye hapendi kelele, hata kama mmekosana vipi na wajua wazi yule mtu ndo ana makosa, mwanamke usiwe juu, tulia, kuwa mjinga, kwa sababu hatuwezi kuwa watu yani hatuwezi kuwa sawa sawa kiwango kimoja.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuwa mjinga, shushika, kuwa chini namaanisha. Wewe mwanaume nawe ukijua kuwa uko na makosa, kwa sababu saa nyingine wanaume wengi hawezi kubali kuwa mtu yuko na makosa. Lakini hata wewe mwanamke unapojua kuwa mume wangu amefanya ili kosa ni lake, usiwe juu. Kwa sababu mtu akijua huyu yuko juu atapata advantage, sasa pale ndio mtakosania. Lakini akijua yeye yuko na makosa, kama ni mwanaume ambaye anajielewa, atakuja chini na atakwambia kweli mke wangu hapa nimefanya makosa hivi na hivi. Lakini kama nyote mtashindana, hamtafika mahali. Kitu chengine pia, angalia usafi wa nyumbani kwako, angalia venye unapika chakula, angalia vile unatayarisha watoto wako, angalia yani vile vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinaonekana havina maana, basi hivyo ndio vitu vya msingi sana katika ndoa. Mwanaume ama ndoa haihitaji vitu vingi, vitu vikubwa, vile vitu tu vidogo vidogo venye unajiweka wewe mwenyewe, vile ile heshima ambayo umejibeba nao wewe kama mwanamke, venye unapika chakula chako, venye unaandaa chakula, mazungumzo yako, ile heshima ambayo pia unapatia pengine wako zako, mashemeji zako, hivyo ni vitu vya msingi ambavyo wanaume wao wanaangalia. Na akiona kwamba huyu mke wangu vitu hivi hayuko navyo, ama qualities hizi ambazo nilikuwa nazitaka mke wangu ameanza kuzikiuka, basi moja kwa moja pale mnakosana na unapata kuwa hakuna ndoa. Alafu sasa ije inazunguka wambwe yule mwanamke ndio amesababisha. Kwa sababu gani? Mdomo yeye ndio yuko nao, kama ni kupika hajui, yeye ndio ni mchafu. Kwa hivyo moja kwa moja mwanamke anaingia kwenye lawama. Lakini kama kila mtu ataingia kwenye line yake, ajue hiki ndio kitu cha sawa cha kufanya, na mume wake naye ajue hiki ndio kitu cha sawa cha kufanya, basi ndoa inasonga mbele, mnaishi kwa muda mrefu. Ndio pale sasa tukaja ile swala la kuwa tunakuwa mandugu sasa. Maana sasa pia twafanana, tumeishi muda mrefu, tumeanza kufanana kitabia na mambo kama haya. Lakini inaanzia mbali.
Asante sana. Asante sana. Kama tulivyoweza kusikia, ikumbuke kuwa hili ni dawati la Huba na tumeweza kuyajua mengi siku hii ya leo. Cha msingi tu jamani, wanawake, sisi wa Man City hatuna shida hiyo ndogo ndogo. Tukiingia kwenye Huba sisi tukifunga mambo yetu yanakuwa vizuri, tunakuja kufunga na nyumbani vile vile. Lakini Arsenal wakifunga huko wakija nyumbani wataka kulala mzungu wa nne. Sisemi kitu mimi. Labda mwisho kabisa nikiweza kumalizia kuwa kipindi chetu hichi cha dawati la Huba tutaweza kukileta tena kwa mara nyingine ili tuangalie zile kero ambazo ziko ndani ya mapenzi, ndani ya Huba, na vile vile pia ule utamu wa mapenzi ambao unaweza kupatikana. Ungana nami Babu G, Babu Great, Babu Good hapa hapa katika dawati la Huba ndani ya Talanta Mwanza Media ili uweze kuyajua mengi mengi zaidi. Tufunzane kwenye comment section, tuachie comment, tuachie like, usikose kushare. Tupatane wiki inayokuja. Asante sana.
Hili ni dawati la Huba. Jukwaa la Mahusiano.